Crazy Rocket now available on PMBet.
Klabu kongwe ni kama chuo kwa wachezaji, haijalishi wanapata nafasi ya kucheza ama kukaa benchi, kuna namna wanavyonufaika, kama anavyosimulia kiungo mshambuliaji wa Simba Saleh Karabaka. Anasema tangu ajiunge na timu hiyo msimu 2023-2024 akitokea JKU ya Zanzibar, amecheza mechi moja kati ya 15 za mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Fountain Gate FC, Simba ikishinda mabao 4-0 Agosti 25, 2024 akitumia dakika 9 pekee. Anasema hajisikii vizuri kukaa benchi huku akishuhudia wenzake wakicheza, lakini anakiri kuna mambo ananufaika nayo katika klabu hiyo ya kiufundi na maisha kwa ujumla. Nikimnukuu anasema benchi la ufundi limeniongezea maarifa, pia najifunza kutoka kwa wachezaji wenzangu ambao wana hatua kubwa katika soka, kujua jinsi gani mchezaji anapaswa kuishi kwa maana ya nidhamu ya mazoezi, kula na kupumzika kwa wakati. Naishi kwa furaha licha ya kutopata nafasi kwa sasa, na wachezaji wenzangu huwa wananiambia usikate tamaa, kila kitu kina muda wake. Anasema kitendo cha kutokucheza kinamuumiza, lakini anaendelea kuwafanyia kazi kwa bidii inayoelekezwa na kocha Fadlu Davids anayependa kumwona akifanya maamuzi ya haraka na kucheza kwa kasi. Karabaka anasema kocha Fadlu hana mzaha na kazi yake, kuanzia mazoezini hadi katika mechi za mashindano, akikwambia ucheze kwa kasi, ufanye kama anavyotaka. Pia anapenda mchezaji anayejiamini na kufanya maamuzi ya haraka kwa usahihi. Kwa upande wangu naona anafanya kila kitu anachonielekeza. Mwishowe kocha ndiye mwenye maamuzi ya mwisho ya nani amtumie na kwa wakati gani. Ushindani wa namba na uona ni wa kawaida. Karabaka anasema kuna wakati mwingine anajikuta akijiuliza maswali mengi ya kutaka kufahamu kipi akifanye ili kocha aweze kumpanga angalau dakika chache anazoamini zitatosha kuonyesha kipaji chake. Lakini vile vile Karabaka anasema kabla ya kujiunga na Simba alikuwa anatamani siku moja acheze na mastaa kama kiungo Clatous Chama ambaye kwa sasa yupo Yanga, Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin na Mohamed Hussein Tshabalala. Yes, huyo ni Saleh Karabaka ambaye ni mchezaji wa Simba Sports akielezea ni kwa namna gani maisha ambayo anaishi sasa hivi katika kikosi chake ambapo hapati nafasi ya kucheza, na huku akisisitiza anaendelea kufuata yale maelekezo ambayo mwalimu amemtaka kuyafuata, huku akiamini ipo siku atakuja kupata nafasi tena ya kuingia kikosini na kuonyesha kile ambacho yeye anacho na ambacho anaendelea kujifunza mazoezini. Mimi naitwa Justa Julius niliyekuletea taarifa hii. Endelea kujisajili PMBet kama bado hujafanya hivyo, lakini vile vile cheza kasino kwa kuanzia shilingi 500 ili uwe na nafasi ya kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Tembelea website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.